Wayahudi wa enzi za Zionism. Hii ni Ovit TV. Uhali gani mtu wangu wa nguvu? It's another beautiful day ambayo tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia fursa hii tena wakati huu mwingine. Maana bila yeye, kwa neema na rehema zake, mimi na wewe tusingekuwa hapa. Leo nataka nikuongezee knowledge kidogo kuhusiana na Marvelous Movement ambayo kwa sehemu kubwa ilifanikiwa na kuwa sehemu ya maendeleo ya dunia kwa ujumla. Maana wahusika wake inaaminika kuwa ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana katika mambo ya sayansi na teknolojia. Maana wao bana walishabarikiwa na Mwenyezi Mungu tangu enzi hizo. Maana wao bwana walishabarikiwa na Mwenyezi Mungu tangu miaka hiyo kabla sisi wengine hatujazaliwa. I hope ushajua na wazungumzia watu gani hapa, au sio bwana? Bila kupoteza muda nianze kwa kumtambulisha shujaa wetu ambaye ndiyo kiongozi wa movement, Theodor Herzl, ambaye ni mmoja kati ya viongozi ambao walionekana kuwa na ushawishi mkubwa kwa jamii yake, yani charismatic leader, na kupelekea kuanzisha harakati zilizojulikana kama Zionism mnamo miaka ya 1897. Ama waweza kusema ilianzishwa mnamo robo muula ya mwisho ya karne ya 19, ambapo harakati hizo zilikuwa na lengo la kuiunganisha pamoja jamii ya Wayahudi na kuunda taifa moja ambalo wao watakuwa ndio watawala na wazao wa taifa hilo, na sio kama wageni au kikundi kidogo cha Wayahudi katika nchi za watu ugenini maarufu kama diaspora. Historia inatuonyesha kuwa harakati za Zionism zina mlengo wa kibiblia, ambapo inaanzia katika ufalme wa Daudi na Sulemani mnamo miaka ya 950 kabla ya Kristo. Lakini katika Zionism hii ya kisasa ya miaka ya 1800 yenyewe ililenga katika kuwakusanya Wayahudi wote pamoja na kuunda taifa moja katika sehemu ambayo wao wanaamini ni ya kwao, yaani Mwenyezi Mungu aliwapa kama nchi ya ahadi, Promised Land, Kanaani yao, ambayo harakati hizo zilianzishwa na pamba moto katika karne ya 19, kwa kuwa Waisraeli waliamini kuwa wanastahili kurudishwa nchi iliyokuwa yao kwa miaka mingi iliyopita na kuitwaa kama taifa la Israeli, kama ambavyo Wafaransa huitwa ama Wachina, Waingereza ama taifa lingine lolote lile duniani. Waisraeli walijihisi kuwa na nguvu ya kupambania taifa lao hilo, ukiacha fakti kwamba walilitelekeza taifa lao kwa kipindi kisichopungua miaka 2000, ambapo kwa kipindi chote hicho ambacho wao hawakuwepo, basi Mpalestina aliyetumia fursa kuweka makazi yake pale na kujiaminisha yamkini nchi ile haina mwenyewe, baada ya kuwa amekaa kwa kipindi kirefu bila kuona yeyote aliyekuja kudai kama ameingiliwa katika nchi yake. Sasa Muisraeli alipata nguvu kubwa kurudishiwa taifa lake, kwa kuwa kipindi ambacho anadai taifa lake ndicho kipindi ambacho halaiki za utaifa, yani nationalism, barani Ulaya zilikuwa zimepamba moto. Hivyo naye akaona ndo wakati sahihi kutumia fursa hiyo kutaka kupata alichoamini kuwa ni cha kwake. Harakati za Zionism naweza kusema zilianza mapema hata kabla ya mwaka 1897, mwaka ambao Theodor Herzl alifanya kongamano la harakati hizo mjini Basel katika nchi ya Switzerland. Kwani mnamo mwaka 1881 ilifanyika ya kwanza, ambapo baadhi ya Wayahudi waliokuwapo katika nchi za watu, yani diaspora, walijikusanya na kuamua kurudi katika Palestina, ambapo sehemu hiyo kwa sasa inatambulika kama Israeli. Jambo ambalo lilipelekea mwaka uliofuata mmoja ya waandishi wa habari aliyejulikana kama Leon Pinsker kuandaa chapisho lililoonyesha tamko la wazi lenye kuonyesha dhamira ya Waisraeli kutaka kuamua huru na kuishi katika sehemu ambayo wao wangejihisi kama wapo nyumbani na kuachana na manyanyaso ya kisheria, kisiasa na ubaguzi wa kijamii ambayo walikuwa wakiyapata katika nchi za ugenini. Miaka 6 baadaye, baada ya harakati za mwanzo kama nilivyokujuza hapo mwanzo zilipofanyika mwaka 1881, Mnamo mwaka 1897, kama nilivyokujuza hapo mwanzo, Bwana Theodor Herzl alikalia kiti cha uwenyekiti katika kongamano lililofanyika mjini Basel akiwa pamoja na wajuzi wa fikra na tafakuri, ambapo waliandika na kukusanya machapisho au chapisho lililohusu mambo waliojadili katika semina hiyo, jambo ambalo lilipelekea kuzuka kwa mjadala juu ya maudhui na malengo ya harakati za Zionism. Unaweza kuwa unajiuliza maswali kwamba Zionism ni nini ama ni kitu gani hasa? Bila shaka, nikutoe wasiwasi sasa, kwani wewe ambaye unajiuliza maswali kama hayo na mengine yanayofanana na hayo, si vibaya nikikupa hongera kwa kuwa mwanafilosofia bila kujijua. Kwani mmoja kati ya walimu wangu wakati bado nasoma elimu ya sekondari aliwahi kusema kuwa philosophy comes when people started to wonder. So bila kupoteza muda, Zionism kimsingi waweza kusema ni harakati za kuunda upya uwepo wa Wayahudi katika nchi ya Israeli. Lakini pia kwa namna nyingine, Zionism inatafsirika kama ni mlengo wa imani ya dini, pia ni harakati za kisiasa ambazo mnamo mwishoni mwa karne ya 19 zililenga katika kuwawezesha Wayahudi kurudi katika mlima Zion uliopo katika mji wa Yerusalemu kwa lengo la kuanzisha ama kuunda upya serikali ambalo kwa miaka mingi lilisambaratika na Wayahudi kuwa wametapakaa katika maeneo tofauti tofauti ya duniani. Lakini harakati hizo zilikuja kubadilika kutoka katika sura yake ya kisiasa katika bara la Ulaya na kuhamia katika namna ya kutafuta makazi na ujenzi wa taifa katika nchi ya Palestina, ambayo kwa sasa inatambulika kama Israeli na Palestina ni taifa jingine tofauti. Hata hivyo, kabla ya ujio na hamasa ya kiongozi Theodor Herzl, inaaminika Waisraeli 20,000 walikuwa tayari wanaishi katika nchi ya Palestina, lakini mpaka kufikia wakati ambao Adolf Hitler anaingia madarakani na kuitawala nchi ya Ujerumani, idadi ya Waisraeli waliokuwa wakiishi nchini Palestina waliongezeka mara 4 zaidi. Bila shaka ni baada tu ya dikteta huyu kuaminika kuwa alikuwa akiwaua sana Waisraeli kwa kuwachoma katika matanuri ya moto na kuwafungia katika chembe za gesi mpaka walipopoteza maisha. Bwana we, ukatili huu ulikuwa ukifanywa na Adolf Hitler. Inasemekana alikuwa hawapendi sana Waisraeli sababu walikuwa na akili sana darasani, na yeye ni miongoni mwa Wajerumani wachache aliyebahatika kusoma nao. Sasa ilikuwa hata ajitahidi vipi kusoma, lakini bado jamaa anatoka wa mwisho katika matokeo. Ikafika hatua alikariri kitabu kizima kutokea peji ya kwanza mpaka ya mwisho wakati akijiandaa na mtihani. Hii kwa walio wasomi wanaijua vizuri sana hii. Lakini bado mitihani iliposahihishwa akawa wa mwisho darasani kwa bahati mbaya. Wayahudi wakawa wakimzomea na kumkejeli sana kama hana akili. Ndipo ambapo hasira yake dhidi ya Wayahudi ilipoanza kujengeka ndani yake na kuwaahidi kisasi. So siwezi nikakuthibitishia hilo, but the truth ni kwamba Adolf Hitler mpaka leo ndiye anayeshikilia rekodi mbaya ya kuwaua Wayahudi wengi duniani. Takriban Wayahudi milioni 6 walipata kuuawa na Nazi leader huyu wa Kijerumani. Pamoja na magumu yote walioyapitia Waisraeli, ila bado lengo lao kuu lilikuwa ni kukomboa ardhi ya Palestina, ambayo wao waliamini kuwa ardhi ile ndio nyumbani kwao. Pamoja na kuonekana kama Palestina kwa namna moja ama nyingine ni sehemu ya nchi ya Uturuki, na kwa kuwa Uturuki na Ujerumani ni mataifa ambayo yalikuwa na uhusiano mzuri ambao hasa taifa la Ujerumani lilikuwa likinufaika zaidi, basi mnamo mwaka 1898 kiongozi wa Zionism Theodor Herzl alikutana na Kaisar William wa pili katika namna ya kujaribu kuomba sapoti yake. Kiongozi huyo wa Ujerumani katika namna ya kujaribu kuomba sapoti yake kiongozi huyo wa Ujerumani, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa, na ndipo kufikia mwaka wa 1901 kiongozi huyo alipokelewa na sultani wa Uturuki, wakati huo aliyejulikana kama Abdul Hamid wa pili, Japokuwa mkutano huo baina ya Sultani wa Uturuki pamoja na Theodor Herzl haukuwa na matokeo mazuri kwa upande wa kiongozi wa harakati za Zionism, kwani ombi lake la kutaka Waisraeli waingie nchini Uturuki bila kuwekewa vikwazo na Palestina lilikataliwa. Kutokana na mtazamo ambao kiongozi huyu wa Zionism alikuwa nao dhidi ya hali mbaya ambayo Wayahudi walikuwa wakiipitia barani Ulaya, ndipo ambapo kiongozi Herzl alipoanza kufikiria kuhusu ufumbuzi mwingine wa hali waliokuwa nayo, na ndipo taifa la Uingereza lilipendekeza kuwa Wayahudi wanaweza kwenda kujihifadhi katika moja ya taifa ambalo ni koloni la kale, Uganda. Lakini pendekezo hilo lilikuja likakataliwa na kongamano la nne la wanaharakati wa Zionism mnamo mwaka 1903, ambapo katalio hilo lilitolewa huku pia likiwa na msisitizo wa Wayahudi kutaka kuanzisha taifa lao katika nchi ya Palestina ambayo wao waliamini kuwa ardhi ile ni mali yao. Wakati wa vuguvugu hilo la Wayahudi kukataa ofa nono kutoka kwa taifa la Uingereza iliyopendekeza wao kwenda kuanzisha taifa lao katika nchi ya Uganda, ndipo ambapo pia kiongozi wao Theodor Herzl alianza kuonyesha dalili ya kuwa mgonjwa sana na hali yake ikazidi kuwa mbaya kiafya, ambapo ikaja kupelekea mauti yake mnamo tarehe 3 mwezi Julai mwaka 1904 na kuzikwa katika mji wa Vienna. Na kutokana na matamanio yake, masalia ya mwili wake yaliweza kusafirishwa na taifa huru la Israeli mnamo mwaka 1904 mpaka mjini Yerusalemu na kuzikwa huko katika mlima Herzl yalipo makaburi ya kitaifa ya nchi ya Israeli, ambapo huko ndiko kuna makaburi ya Yusufu, Ibrahimu, Yakobo na kadhalika. Pamoja na kuwa kiongozi huyo wa Wayahudi alifariki kabla ya kuona ndoto yake ikitimia, lakini pia si yeye peke yake ambaye alikuwa na maono ya kutaka kuwarudisha Waisraeli katika taifa lao ambalo inaaminika walipewa na Mungu, kwani mnamo mwaka wa 1799 askari shujaa wa Kifaransa aliyepambana vita nyingi na kuhakikisha taifa kama la Ujerumani linaungana na kuwa kitu kimoja, lakini pia alichagiza kwa kiasi kikubwa kufanikisha mapinduzi ya mfumo wa utawala katika nchi ya Ufaransa, yani French Revolution. Napoleon Bonaparte alikuwa na mawazo ya kutaka kuanzisha taifa la Wayahudi katika ardhi ya kale ya Israeli. Lakini pia mmoja kati ya viongozi wa juu wa Uingereza aliyejulikana kama Benjamin Disraeli, ambaye alitumikia mihula miwili ya uwaziri mkuu nchini Uingereza, aliandika Zionist novel inayotambulika kwa jina la Tragedy, ambapo kwa lugha yake jina hilo inamaanisha ya ushauri uliofikiriwa vizuri. Lakini pia rafiki na mfanyakazi mwenza wa mmoja kati ya philosophers maarufu duniani Karl Marx aitwaye Moses Hess aliandaa na kusambaza moja ya kitabu muhimu kilichojulikana kama Rome and Jerusalem katika miaka ya 1862, ambapo katika kitabu hicho aliweza kuandika kuwa The Restoration of Jewish State, a necessity both for Jewish and for the rest of humanity, akimaanisha kuwa kurejeshwa kwa taifa la Wayahudi ni muhimu kwa ajili ya Wayahudi wenyewe na pia kwa ajili ya ubinadamu kwa ujumla. Hata hivyo, pamoja na harakati zote za Wayahudi kutaka kujikomboa katika mateso na manyanyaso katika nchi za watu, pamoja na kuwa harakati za Zionism zilikuwa na mantiki baina yao kulingana na matukio yaliyokuwa yakiwatokea, lakini bado si Waisraeli wote waliokubaliana na mantiki hiyo, na kwa uhalisi, mtu wangu, sehemu kubwa ya Waisraeli hawakuunga mkono harakati hizo, na upinzani huo ulikuwa ukizalishwa katika namna tofauti tofauti, ambako kuna Wayahudi ambao wao walikuwa na mlengo huria, kwa maana kwamba walikuwa wakiheshimu mawazo yaliyotolewa, lakini wao nao pia wana mawazo yao ambayo kimsingi waliamini wapo sahihi pia kulingana na mawazo walionayo, ambapo wao waliamini kuwa endapo watajichanganya katika ardhi ya watu kwa mateso na ukatili wanaopitia kwa kuamini kuwa mahali pale ndo nyumbani kwao, basi ukatili na mateso yale yanaweza kuongezeka na kuwa marudufu.
Hawa jamaa design kama walikuwa wameshachoka na majirinji ya ugenini hawa. Sio kesi, lakini kama ambavyo Waswahili husema cha kuazima hakistiri makalio. Lakini pia walikuwepo na Wayahudi wenye mlengo wa Kiorthodox ambao wao walikuwa wakiamini kuwa Wayahudi walifukuzwa wakati wa zama za kale kabisa, yani ancient time, kwa sababu ya madhambi yao na watarudi katika ardhi yao kwa mapenzi na ridhaa ya Mungu, na katika kipindi ambacho Masihi atakuwa amekuja tena. Hawa jamaa wanaweza wasiwe miongoni mwa wale ambao tunaamini ni majinias sana katika mambo ya sayansi na teknolojia. Trust me, haiwezekani wafikirie kivivu hivi, kwa kuwa wao waliamini kwamba kurudi kwao Palestina ni kukinzana na imani yao, na endapo watafanya hivyo basi mlengo wao wa imani yao ya Kiorthodox utabadilika na kuwa moja kati ya matawi ya imani ya Zionism. Kwani baada ya harakati hizi kushika hatamu na kuwa kubwa zaidi, basi Wayahudi waliamua kuzitukuza na kuona kama ni moja kati ya dini zao, kulingana na kuwa imani yao ya Orthodox inakinzana na harakati zinazofanywa na Zionism. Lakini pia kundi jingine ni Wayahudi waliokuwa wakijitambulisha kama Autonomists, ambao hao walitelekeza imani zao katika namna na mamlaka ya kujiongoza wao wenyewe katika mlengo ambao wao wanauona ni sahihi kwao, kwa namna ambayo inawapa wao utofauti na wengine kama taifa na utamaduni pia. Lakini pia waliamini kwamba matatizo ya Wayahudi ambayo wamekuwa wakiyapitia, ufumbuzi wake wataupata katika maeneo hayo hayo ambayo wao wamekuwa wakiishi kwa kudai kutambulika kitamaduni kama jamii ambayo wengi wao walikuwa wakifagilia sana utamaduni wa Yiddish na sio Uebrania kama lugha yao ya taifa. Wakati huo huo, baadhi ya Wayahudi waliamini kuwa kujigawa katika namna ya utaifa sio poa hata kidogo. Hivyo waliamua kujiunga katika harakati za kijamaa na sio kujikusanya na kujenga mshikamano na watu ambao wana asili moja ya utaifa. Kimsingi hawa jamaa waliona kuwa maisha ya kujichanganya yanaweza kuwa mazuri zaidi kuliko kukaa kwa kujitenga na utaifa, kwamba wao ni Waisraeli wakati wapo kwenye mataifa ya watu. So ni bora tu wajichanganye na hao wenyeji ili mambo yao yawaendee vizuri zaidi. Hata hivyo, wanaharakati wa Zionism walikubaliana kwamba ni lazima Israeli iwepo katika uso wa dunia. Lakini changamoto ikaja katika namna gani mfumo wa serikali ya taifa lao utavokuwa, kwamba je, waunde serikali ambayo ina mlengo wa kidini ama serikali ambayo inaweza kuwasaidia wao kama taifa katika kuinua kiuchumi, ukizingatia wao ni taifa changa. Hivyo taifa lao lilipoanzishwa basi likawa katika mlengo wa Kizayonisti mpaka mnamo miaka ya 1970, ambapo walihitaji serikali ambayo ingeweza kutengeneza amani na mataifa ya Kiarabu, lakini pia serikali ambayo ataweza kuingilia na kuongoza uchumi wa nchi kama ambavyo ilivyo serikali yetu ya Tanzania. Lakini still haki za wanaharakati wa Zionism zimekuwa kama zikihusika katika kuongoza serikali ya Israeli, hata mawazo yenye mlengo wa Kizionism imekuwa kama ngumu hivi kuyapinga, ukizingatia wao wanaamini ili wawe na amani basi ni lazima wawe na ardhi, na ardhi wanayozungumzia hapa ni ile ambayo wao wanaitazama kama ndo nyumbani kwao, jambo ambalo binafsi naona kabisa kwa mlengo huo basi vita baina ya Israeli na Palestina haitokaa iishe mpaka mwisho wa dunia. Na pia hawa jamaa wa Zionisti wao wapo very comfortable katika kuchanganya dini na siasa, jambo ambalo Waarabu na Wapalestina kwa ujumla wao wamekuwa wakiwapinga sana wanaharakati wa Zionism, wakijinadi kuwa Wayahudi ndio jamii pekee ambayo wanastahili kufaidi taifa la Israeli, kwa kuwa wao wana namna fulani ya upendeleo ambayo wengine hatuna. Kwa mfano, Muisraeli yeyote popote pale duniani anaweza kuwa na uraia wa Israeli, haki ambayo hakuna mtu mwingine wa taifa lolote anaweza kupewa na taifa lake.
kitu ambacho kilipelekea mataifa ya Kiarabu kuona kama Zionism ni aina ya ukoloni na ubaguzi wa rangi ambayo imelenga katika unyang'anyaji wa ardhi ya Wapalestina na kuiangamiza mifumo ya Wapalestina na masalia yao, jambo ambalo liliwalazimisha mataifa ya Kiarabu kuwashinikiza Umoja wa Mataifa kuwalebo Zionism kama waumini wa ubaguzi wa rangi na ni wabaguzi katika miaka ya 1975. Japokuwa miaka 16 baadaye leo hiyo ilikuja kuondolewa na Umoja wa Mataifa dhidi ya Zionism. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kuhusiana na Zionism. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Ovit TV kwa ajili ya kupata elimu zaidi kuhusiana na ulimwengu wa sasa, wa kale na ujao.